Basi wakati kama huu tutakuwa tunapokea kama huu mgeni wetu rasmi siku ya leo, ambaye atakuwa anakagua gwaride la leo, ambaye atakuwa anakagua rais mwingine bali Rais wa Jamhuri ya Kenya, rais mwingine bali Rais wa Jamhuri ya Kenya na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Wananchi tutulie tafadhali kwa wimbo wa taifa. Wananchi tutulie tafadhali kwa wimbo wa taifa. Tutabaki kama tumesimama, tutabaki kama tumesimama, tunyamaze kimya wakati anapokuja Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ruhusa Rais wa Jamhuri ya Kenya, ruhusa siku ya leo kulikagua gwaride la siku ya leo. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Asanteni kwa heshima, tunaweza kuketi tafadhali. Basi hivi sasa mwakilisha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais naye brigedi ya sita, Mheshimiwa Rais ya sita, na hivi ndivyo mambo yatakavyokuwa. Hivi Mheshimiwa Rais atakapowasili mahali hapa, atakapowasili Mheshimiwa Rais kama hivi wananchi, kama hivi wananchi, kwa heshima, kama hivi wananchi watulivu, tunaomba watulivu, Mheshimiwa Rais atakapokuwa Ya kikosi kutana na bendera ya kikosi, unaombwa kwa heshima kuweza kama inavyostahili. Iwapo umevalia sare rasmi, basi unaombwa kuweza kuipigia saluti, bendera hii fahari ya kikosi, na iwapo umevalia kofia isiyo rasmi, siku zote heshima, unaombwa kuweza kutoa kofia, kuweza kuipisha bendera hii na kuipisha bendera hii. Basi Mheshimiwa Rais atakapofika mwisho wa gwaride letu la heshima, wananchi kuweza kuwa watulivu ambapo mkuu wa gwaride atakuwa ambapo gwaride atakuwa anaondoka kwa heshima. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya ya kuweza kuendelea na gwaride, Mheshimiwa Rais atakapochukua nafasi yake kwenye jukwaa rasmi. Hicho, na baada ya kipindi hicho tutaendelea na ratiba ambapo tutapata burudani spesheli iliyoandaliwa waweze cheza wimbo unaofahamika kama Usiniache. Bendi tafadhali. Asante, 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 asante sana sana majeshi ya Jamhuri ya Kenya.
Kama ilivyo desturi za kijeshi, bendera ya kikosi itakuwa chini ya ulinzi mkali, na wakati wa gwaride bendera hii itaweza kuwa mbele ya gwaride kama mnavyoshuhudia mabibi na mabwana. Basi wakati huu gwaride letu la heshima litakuwa uwanjani. Tungependa tu kuwasihi kwamba iwapo bendera ya kikosi inapita mbele yako, basi kwa heshima tunaomba kuweza kusimama ili kuweza kupea heshima kama inavyostahili.
Tunaye